Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
The mentality that you have
Ile mawazo ambayo unayo
when you start your day is the one that is going to determine the performance of your day.
unapoanza siku yako itaweza kutambulisha jinsi siku yako itakavyoenda,
Why? Because our mentality
kwa sababu mawazo yetu
is the one that prompts our attitude.
ndio ambaye inasukuma matendo yetu,
So when we act in a certain way,
kwa sababu tunapotenda kwa njia tofauti,
it is the result of what we are carrying inside.
hiyo ni tokeo la kile ambacho tumebeba ndani yetu.
When our attitude is active,
Wakati matendo yetu yana nguvu,
shows strength, power, trust,
uwezo, tumaini,
it is because the mentality within us,
ni kwa sababu ile mawazo yaliyopo ndani yetu yana nguvu,
it is strong, and the results are going to show as the results that it brings something positive.
na matokeo yataweza kuonekana matokeo mema.
That's why the Bible says in the book of Proverbs 23, verse number 7,
Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7
it says, as he thinks in his heart, so is he.
inasema, maana anavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes, the person becomes what they think in their mind.
Mtu atakuwa kile ambacho anafikiria akilini mwake.
If you think I'm nothing,
Ukifikiria wewe sio kitu, hii itaweza kutokea,
will this ever happen? That is going to translate into your attitude
hiyo itaweza kujionyesha kwa matendo yako
and consequently affecting the results of your life.
na baadaye kuathiri matokeo ya maisha yako.
So did you understand that?
Kwa hiyo umeelewa hiyo?
Have a positive mindset.
Kuwa na mawazo tofauti,
Have the mentality that it drives you to make a difference.
kuwa na mawazo ambayo yatakusukuma ufanye tofauti.
Did you understand that?
Je, umeelewa hiyo?
We are going to take a short break. When we come back, we pray for the workers.
Tutaenda kwa mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaweza kukuombea.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now with the moment of prayer.
Tumerudi tena sasa kwa wakati wa maombi.
Please hold your water in your hands
Kwa hiyo sasa hivi shika maji yako mkononi na ufunge macho yako.
and close your eyes. My God, in the name of the Lord Jesus Christ, we pray right now, my Lord, for the workers, those who are preparing themselves to go to work. Today it is Saturday. Some workers, they didn't go to work, but they are workers. Monday, they are going to go to work. We ask you that you may bless them, Holy Spirit. Anything that it tries to compromise their life, remove it from their way and help them, Holy Spirit, to produce an attitude that will help them to produce better results in their life. For the honor and for the glory of your name, consecrate the water when they use it by faith, touch and bless their life and make them strong. In Jesus' name, amen.
Amina.
You may drink your water right now
Unaweza kunywa kutoka kwa maji yako sasa hivi, upokee nguvu ya Bwana.
and receive the strength of God. May God be with you. We have come to the end. Monday, we are back.
Mungu awe pamoja nawe. Tumefika mwisho wa kipindi yetu. Jumatatu ijayo tutakuwa na kipindi kingine.
Bye-bye.
Kwa heri.
And this is Workers' Prayer.